Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Balozi wa taifa la Ukraine katika taifa la Ujerumani ametoa wito kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kujumuika katika orodha ya viongozi wa Ulaya wanaotembelea nchi hiyo. Wito wa balozi huyo umekuja muda mfupi mara baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na Scholz kuhusu msaada zaidi ambao nchi yake unaohitaji. Pamoja na mengine mengi, Zelensky amemtaka Scholz kuunga mkono juhudi za kuwasaka waliohusika na uhalifu wa kivita unaofanywa na vikosi vya Urusi katika taifa la Ukraine. Wakati huo huo, kulikuwa na maandamano katika mji wa Hanover nchini Ujerumani, ambapo makundi mawili ya wale wanaoiunga mkono Urusi na wanaoiunga mkono Ukraine yalikusanyika katikati ya mji huo. Polisi wamesema kwamba wamelazimika kuweka uzio wa kuwatenganisha waandamanaji hao pinzani na kuongeza kuwa hadi sasa maandamano hayo yamekuwa ya amani. Watu wenye silaha wameshambulia vijiji vya jimbo la Plateau katikati mwa mji wa Nigeria na kuua watu takriban 26. Washambuliaji hao waliokuwa katika pikipiki walivamia takriban vijiji vinne vya mbali siku ya Jumapili katika eneo la Kanam katika jimbo hilo na kuwapiga risasi watu. Wengi walioathiriwa walikuwa ni watoto, na watu hao wenye silaha pia waliiba ng'ombe na kuchoma nyumba. Wakazi wanasema kwamba takriban miili 20 imepatikana katika kijiji cha Giembau, huku takriban 6 ikipatikana katika kijiji cha Kiaram. Mauaji zaidi yameripotiwa katika vijiji vya Dungur pamoja na Kukawa. Watu wengine bado hawajulikani walipo na mamia wamelazimika kuyahama makazi yao. Mamlaka zinasema kwamba vikosi zaidi vya usalama vinatumwa katika eneo hilo. Shambulio la hivi punde linakuja wakati Nigeria ikikabiliana na wimbi la ghasia za magenge yenye silaha ambayo mara kwa mara yanatekeleza mauaji na utekaji nyara ili kupata fidia. Kesi aliyekuwa kiongozi wa Afrika Kusini Jacob Zuma imeendelea hii leo mara baada ya muda kupita. Asubuhi ya leo barabara kadhaa zimefungwa karibu na mahakama ya Pietermaritzburg, huku kesi ya ufisadi inayomkabili rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ikiendelea hii leo. Bwana Zuma anakabiliwa na mashtaka mengi ya ulaghai na utakatishaji fedha yanayohusiana na mkataba wa silaha wa miaka 1990 na kampuni ya Ufaransa. Anasema mashtaka hayo ni ya kusaka uchawi na wapinzani wa kisiasa. Julai mwaka jana, maandamano na ghasia yalizuka katika baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini baada ya Jacob Zuma kukamatwa katika kesi tofauti. Changamoto nyingi za kisheria zimesababisha ucheleweshaji wa muda mrefu na kuahirishwa kwa kesi hii inayofuatiliwa kwa karibu. Hii leo katika kesi hiyo, mawakili wa Zuma wanajibu hati ya kiapo ya mwendesha mashtaka ambayo inataka kuwasilisha ushahidi mpya. Pia imetuma ombi la kutaka mahakama kuu iangalie upya rufaa iliyokataliwa mwezi wa Machi iliyotaka kuondolewa kwa mwendesha mashtaka mkuu akitaja ni upendeleo. Rais huyu wa zamani anashutumiwa kwa kupokea fedha katika mamlaka mwaka 1990 katika mkataba wa silaha wa dola bilioni 2 na makampuni kadhaa ya Ulaya. Anashtakiwa pamoja na kampuni ya Ufaransa ya Thales. Wote wanakanusha mashtaka. Bwana Zuma pia anakusudia kuendelea na mashtaka ya kibinafsi kwa mwendesha mashtaka mkuu. Wanajeshi wa Israel hapo jana Jumapili wamewaua wanawake wawili wa Kipalestine mara baada ya mmoja kuwakimbilia wanajeshi na mwingine kumchoma kisu mwanajeshi katika matukio tofauti katika ukingo magharibi unaokaliwa kimabavu. Umwagaji damu huo unafuatia msururu wa mashambulizi mabaya ya watu wenye asili ya Kiarabu katika taifa la Israel. Wamekuwa pia na operesheni za uvamizi wa Israel ndani ya kuzunguka mji wa Jenin, huku ukingo wa magharibi ngome ya wanamgambo dhidi ya kile waziri mkuu Naftali Bennett ameita kuwa ni wimbi jipya la ugaidi. Hakuna silaha iliyopatikana katika mwili wa mwanamke huyo aliyepigwa risasi huko katika eneo la Bethlehem baada ya kupuuza wito wa wanajeshi na onyo la kufyatua risasi kuacha kuwakaribia wanajeshi. Jeshi la Israel limesema na kuongeza kuwa limeanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Katika tukio la pili, mwanamke aliyejihami kwa kisu ameuawa kwa kupigwa risasi mara baada ya kumjeruhi kidogo afisa wa polisi wa mpakani huko Hebron, nje ya eneo la makaburi ambalo Waislamu wanaliita msikiti wa Nabii Ibrahim. Maafisa wa usalama wa Israel wamesema. Wizara ya Afya ya Palestine imethibitisha vifo hivyo viwili.
Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameliambia gazeti la Sunday Telegraph kuwa NATO inaandaa mipango ya kupeleka kikosi kamili cha kuhudumu cha kijeshi upande wa mashariki wa muungano huo ili wawe na uwezo wa kukabiliana vilivyo na uvamizi wa kijeshi. Stoltenberg amesema muungano huo umo katikati ya mabadiliko makubwa na kwamba vita vya Ukraine tayari vimekuwa na matokeo ya muda mrefu kwa usalama wa wanachama wa NATO na kuwa hawana budi kukabiliana na ukweli huo mpya. Stoltenberg amesema katika zama hizi hatari zaidi duniani ni lazima wahakikishe kuwa na uwezo wa kuendelea kulinda na kutetea washirika wote wa NATO. Amesema mageuzi hayo ni lazima yaambatane na hatua za kuongeza matumizi ya ulinzi na mataifa wanachama muungano huo. Chama cha Rais Adama Barrow cha Gambia kimepata ushindi mdogo katika uchaguzi wa bunge, lakini kimeshindwa kupata wingi wa viti bungeni kukiwezesha kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ya mwisho. Chama hicho cha NPP kimeshinda viti 19 kati ya 53 vya ubunge na kupiku chama kikuu cha upinzani cha UDP kilichoambulia viti 15 pekee. Viti vingine 11 vimekwenda kwa wagombea huru. Rais anaweza kuwateua kutoka katika chama chake katika siku zijazo wabunge wengine watano akiwemo spika bunge. Barrow mwenye umri wa miaka 57 anakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei, uhaba wa bidhaa, maridhiano ya kitaifa na kupambana na rushwa. Gambia yenye raia milioni 2 ni miongoni mwa mataifa 20 yenye maendeleo duni zaidi duniani kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Na zaidi ya watu milioni 17 nchini Yemen wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula kwa mujibu wa tathmini zilizoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, na huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi. Kwa mujibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, takribani watu milioni 30 wa Yemen wamo hatarini kuikosa nafaka muhimu ya ngano kutokana na nchi hiyo kutegemea mno uagizaji wa chakula kutoka nje, huku takriban theluthi moja ya usambazaji wa ngano inatoka katika taifa la Ukraine. Yemen ina mashamba makubwa ya ngano kaskazini mwa nchi, lakini hayatoshi kukidhi mahitaji ya nchi hiyo inayoharibiwa na vita ambavyo mamilioni ya watu wake wanakabiliwa na makali ya njaa. Kote katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, watu wanatatizika kupata bidhaa muhimu na za msingi kutokana na kupanda kwa bei za vyakula na mafuta iliyochochewa na uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.